Habari tena, habari ndugu zanguni, habari za mchana. Na leo ni siku nyingine tena tulivu, siku ya Jumatatu nyingine tulivu kabisa, ambayo tunamshukuru Mungu alhamdulillah ametufikisha salama katika siku hii, na mapambano yanaendelea kama kawaida. Na karibu hapa, tuko kwenye ofisi yetu ya Kombolela, na hapa ndipo tunapopatikana, na hapa ndipo kazini kwetu, na ndio ofisi yetu mama ambayo tunafanyia product ya aina nyingi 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 zinafanyika hapa, na dawa nyingi ambazo zimekuwa zikiandaliwa zikitoka kuandaliwa nyumbani zinafanyiwa package na product zinafanyiwa hapa. Na leo tunataka tuwatoe hofu katika wengi wanaofanya oda ya kuagiza dawa yetu, hasa ile ya dawa tunatengeneza nyingi, lakini dawa kubwa ambayo imekuwa hoti kabisa sokoni ni hii dawa ya kukuza uume ambayo tumeifanyia package na kuiandaa wenyewe Kombolela Product, na huu ni urithi kutoka kwa wazee wetu, iko 100% kabisa. Ni dawa ya asili ambayo inafanya vizuri sana sokoni, na watu wengi wamekuwa wakipiga simu sasa hivi na kuulizia kwamba vipi dawa hii tunaipataje. Tuwatoe hofu kabisa kwa wale mlioko mbali na mkoa wetu wa Rukwa, dawa itakufikia popote ulipo ndani ya nchi na nje ya nchi, 100% kabisa. Na wengi ni mashahidi, tumewatumia dawa zetu hii na zimewafikia walioko ndani na nje. Leo tunakutoa hofu wewe ndugu yangu ambaye unahofia kwamba nikituma pesa tumekuwa na matapeli wengi ambao wamekuwa wakitangaza bidhaa kwenye mitandao na wakihitaji kufanya malipo kabla dawa haijakufikia. Ni kweli watu wengi wamekuwa ni matapeli, lakini pia sisi watoa huduma tumekuwa tukitapeliwa. Kwa mfano, mtu unaweza ukamwamini ukamwambia nitakutumia dawa, akasema dawa ikifika nahitaji dawa inifikie ndio nifanye malipo. Dawa tunatuma zinafika sehemu husika, mtu mwingine ana dawa imeshafika na kutumiwa, anasema nilikuwa nimepanga kiasi ambacho nilikuwa nimepanga nilipe, sijui nimeingia mtihani, imetokea hivi, imetokea hivi, imetokea hivi. Kipindi hicho umeshafanya gharama za utumaji na mzigo umemfikia mtu, akifika pale anaanza habari zake za kwamba nimeingiliwa na hili, nimeingiliwa na hili. Ndio maana sasa hivi tunahitaji mtu afanye malipo na kisha atumiwe mzigo. Pia kwa watu ambao wana ndugu zao walioko karibu, wanawachukulia bidhaa na kuwatumia wenyewe. Kama una mtu ambaye yuko karibu anakuchukulia dawa na kutumia. Kwa hiyo hiyo 100% kwamba ukifanya malipo mzigo utakufikia popote ulipo. Na labda kwa watu ambao wamefanya malipo ya bidhaa haijawafikia, tunaomba comment zao kwamba kama kuna mtu amefanya malipo bidhaa haijamfikia, tunaomba comment atupe mrejesho kwamba mimi nilifanya oda ya bidhaa fulani nikatuma pesa kiasi kadhaa na mzigo haukunifikia. Tunaomba mtu huyo awe shahidi. Lakini kwa watu wengi ambao wamefanya malipo, bidhaa zetu zimewafikia walipo, popote walipo. Labda sisi tu ndio tumepata changamoto. Kuna watu wamesema bwana, nahitaji dawa fulani, dawa unafanya jitihada, unaituma inafika hadi maeneo yalipo. Dawa ikifika pale anaanza mimi sijui imetokea hivi, imetokea hivi, imetokea hivi, imetokea hivi, pia mzigo unarudi ofisini. Hiyo sisi inatutokea, lakini hatuna hata mmoja ambaye amefanya malipo ambaye dawa haijamfikia. Pia tunawakaribisha sana, sisi tunafanya product ya bidhaa tofauti tofauti, kama unavyoona tuna bidhaa tofauti tofauti tunazofanyia product. Tuna sio dawa, tunajihusisha na kufanyia product ya chakula pia. Tuna product za chakula, viungo vya chakula aina mbalimbali kwa wale wenye kupika, wenye kutaka kula vizuri chakula kitamu kama pilau. Tuna kiungo kinaitwa pilau masala, yani hicho ni binzari pilau masala, binzari nyembamba. Kama tunavyofahamu, binzari nyembamba ni kiungo ambacho kinaingia karibia sehemu zote kwenye chakula, kasoro ugali tu ndio huwezi kuweka binzari nyembamba, lakini kwenye mapishi aina zote binzari nyembamba inaweza ikaingia. Pia tuna product zingine kama tea masala, tunazo tea masala, tunazo soya lishe, hiyo soya ambayo ni soya beans, sisi tunaifanyia product na kuiandaa kuwa ya unga. Tuna binzari manjano ya kopo ambazo tunazifanyia product, ziko nyingi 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 nyingi. Kuna hizi hapa, hizi zote ni product mikono ya Kombolela. Kuna hii hapa kefe, hizi zote ni product Kutoka Kombolela Product. Kuna hiyo hapo, kuna hii hapa. Hizi ni miongoni mwa bidhaa ambazo tunazifanyia package. Kuna hii hapa ni binzari manjano product ya mkono wa Kombolela Product, ni binzari manjano kabisa ambayo tunaifanyia product na kuiandaa wenyewe. Tuna hii hapa ni soya beans ambayo tunaifanyia product na kuisaga na kuiandaa kuwa soya ya unga. Tuna hii hapa ni kahawa ambayo tunaifanyia product na kuiandaa kuwa kahawa ya unga. Tuna hii hapa ambayo ni binjira au kwa Kiswahili tunaita mbegu za maboga ya unga ambayo tumeifanyia product. Tuna pilipili manga, hiriki, mdarasini, karafuu. Tuna pilipili manga, karafuu, hiriki, mdarasini, na hizo ni miongoni mwa bidhaa nyingi ambazo tunazifanyia product. Kwa hiyo tumejikita katika vyakula, lishe na nafaka lishe ambazo tunazifanyia product na kuziandaa wenyewe, na tunafanya package ya unga pia wa lishe. Pia kuna huu hapa ni mdarasini wa unga ambao tunaufanyia package na kuandaa wenyewe kusaga. Huu ni mdarasini wa India, achana na huo mdarasini wa Morogoro kama tunavyofahamu. Kuna mdarasini wa Tanzania ambao ni mdarasini wa India na mdarasini wa Tanzania, lakini mdarasini wa India ambao ndio umekuwa ukifanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo tuna bidhaa tofauti tofauti ambazo tunafanyia product na kuziandaa wenyewe na zinafanya vizuri sokoni. Tunashukuru Mungu, watu wamekuwa wametupokea vizuri. Pia bila kusahau tunaandaa pia kama wakamuaji wa jasiriamali unavyojua, tuna mafuta ya nyonyo. Hii ni castor oil Kombolela product kama unavyoiona. Hii ni castor oil, mafuta ya nyonyo ambao ni ujazo wa lita 5. Pia tuna zipo ndogo ndogo kuanzia mils 250. Kwa mfano kama hii hapa ni ndogo ambao ni mils 125. Pia tuna robo lita, nusu lita, tunazo tofauti tofauti package ambazo tunazifanyia package. Hii ni mils 50 kama unavyoona. Hii ni castor oil au mafuta ya nyonyo. Kwa sisi Wafipa tunaita nteketa wimanyile. Tunazo bidhaa tofauti tofauti ambazo tunaziandaa na kuzifanyia package, na wadau wetu tunashukuru wanatuunga mkono. Kwa hiyo ni miongoni mwa package ambazo tunazifanyia wenyewe, zinapita katika mikono ya Kombolela Product. Na huko YouTube pia tunapatikana katika YouTube yetu channel ambayo inaitwa Kombolela Tv1. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na ni 100% au zaidi ya 100% pesa yako ukiituma kwa bidhaa yoyote ambayo utakuwa umenunua, huwezi ukafanyiwa utapeli wa aina yoyote. Narudia tena, yani kwa bidhaa yoyote ambayo utaagiza katika Kombolela Product au katika YouTube channel yetu ya Kombolela Tv1, hakuna bidhaa utakayoagiza na ufanyiwe utapeli 100%, kwa sababu tunafahamika zaidi na zaidi katika watu wote walioko mkoa wa Rukwa na ndani ya nchi hii ya Tanzania. Hatuwezi kufanya utapeli wa aina yoyote. Kwa hiyo tunakuthibitishia, ukilipia bidhaa yoyote itakufikia sehemu yoyote ulipo bila kufanyiwa utapeli wa aina yoyote, kwa sababu tumeamua kuingia katika ujasiriamali.
Risiti ndo za kwako zilikuwa tatu.
Lengo sio kufanya utapeli, lengo ni kuweza kutoa huduma kwa jamii na sisi tupate na jamii ipate.
Ndogo mbili na kubwa moja.
Kwa hiyo ni uhakika 100%. Kwa hiyo ni watoe hofu kwa wale wote wanaopata hofu kwamba nikinunua bidhaa kupitia njia ya mtandao naweza nikatapeliwa. Sisi 100% huwezi kutapeliwa. Ni
Uliagiza ngapi?
ndio. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Pia narudi sasa kwa wale watu wanaohitaji ile kitu yetu ile mundende, watoto wa Kiswahili wanaita ile kitu ya kukuza uume.
Chuma risiti ya Kombolela, chuma na ya kwako.
Tuna dozi ziko mbili, kuna dozi ya kukuza uume na kuna dozi ya kuimarisha nguvu za kiume.
Chuma na ya Kombolela.
Dozi ya kukuza uume haitibu ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume, ila dozi ya kutibu upungufu wa nguvu za kiume pia haikuzi uume. Kwa hiyo dozi ziko mbili. Kuna watu ambao tulikuwa tukiwaambia kwamba tuna dozi aina ziko mbili ambazo zinakuwa dabu. Kwa mtu ambaye hayuko vizuri kabisa, tunashauri atumie dozi zote mbili, ila kwa mtu ambaye yuko vizuri anatumia dozi moja. Kama atatumia dozi ya kukuza, basi hawezi akatumia dozi ya Nguvu ya kiume. Kwa mtu ambaye ana uume mdogo lazima atumie dozi mbili ambazo ni dozi moja ya kukuza uume na dozi moja ya kuimarisha nguvu za kiume. Kwa hiyo zinaenda hivyo. Sawa, ni maswali ambayo tulikuwa tumepata sana. Na sio lazima ulipe kwamba ndio mzigo ukufikie. Wewe unaweza ukawa na ndugu yako sehemu yote mkoa wa Rukwa, unashauriwa kumwagiza na aje kununua. Tena pia kama anaona ana hofu kabla hajalipia, yeye kama anaona ni ya nguvu, kama ni mwanaume tunamshauri afanye kwanza test yeye aone, hata siku mbili tatu aone inafanya kazi au haifanyi kazi. Akiona haifanyi kazi anaweza akaacha kununua. Kwa hiyo karibu sana. Leo tumeona tutoe zawadi hii na tuwafahamishe wateja wetu kwamba tupo 100% na tumeingia kwenye biashara hii, sio kwa ajili ya utapeli wala kwa ajili ya kumfanya mtu asipate. Tupate na wewe upate, yaani unachohitaji ndio utapata. Karibu tukuhudumie, karibu ndani ya Kombolela Product, karibu sana. Tuko na ndugu yangu Lingo ndani hapo, naona anatabasamu ana karibu.